Mimi na hasira sana na huyo Mungai Eve. Mungai Eve, acha nikwambie, wakati ulikuwa unaanza industry, ulianzia pale chini. Na mafans ndio ambao wamekupa support mpaka ukafika mahali ambako uko sahihi. Haukuanza ukiwa sijui celebrity. Na hata mtu akizaliwa huwa anazaliwa akiwa uchi. Vera Sidika wakati alipata mimba alizaa haraka sana. Lakini huyu naye amekaa, amekawia, yani hazai. Yani kama mimba ya ng'ombe. Hapo anajifanya sijui amepotea, sijui amedelete. Manza Kibera huchoki. Suti yao za huko mbele na za nyuma wewe.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa. Alafu naona kabisa na familia nzuri, mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye tumepiga story mingi naye, tumefanya interviews mingi sana. Si mara yangu ya kwanza kumuona kwenye hii channel. Labda kama wewe ni mgeni nataka jitambulishe, ndio hivyo tuingie kwenye mada. Mambo vipi Mamilo?
Poa, anaambia.
Ah, poa, naambie. Hey, leo kisauti kiko chini sana mbona?
Lazima nitulie kwanza, mtoto mkosa anatulia, mwanzo mwanzo akichokozwa ndo analipuka.
Unalipuka kama nilikuacha, unajua kitambo kidogo, ndio hivyo ulikuwa unatafuta mshikaji hivi, bado umepata ama ndio hivyo sasa uko sokoni bado?
Mimi sina mtu sahi. Niko single, yani very much single. Yeah.
Okay, kando na kuwa single, niliona kabisa ulikuwa unatafuta God Hunch. Kwani ilikuwaje Mamilo? Kwani what happened?
Hata bado nina tattoo ya God Hancha, bado sijaitoa. Lakini nafikiria kuitoa mwanzo niliona ni upumbavu yule Benten mpumbavu nikamwacha hivyo hivyo. Saizi nimeamua kukaa single. Sitaki mambo ya mapenzi kwa sasa, yeah.
Okay, mambo mengi sana yametendeka huko mtandaoni, bado kama hujaipatana tupige story. Alafu kuna yule mshikaji ambaye anaitwa Manzi. Unajua wewe ni Manzi wa Mombasa. Sasa kuna Manzi wa Kibera, yeye mwenyewe alikuwa hivi majuzi kukutana naye tukipiga story, alisema kuwa anataka kuanza ile biashara ya sim 2. Sasa wewe uko ndani ama unasemaje kuhusu hilo?
Yaani huyu mwanamke wakati amekuwa demu yangu nimemdinya mpaka matako na mkono bado anataka kuingishwa he he. Jamani. Mwanzo Kibera huchoki. Suti yao za huko mbele na uze nyuma wewe.
Hauze wapi na wapi huko?
Suti za mbele na uze nyuma. Amezoea kuuza, yes. Sasa saizi nakwambia utaoza. Vidudu vitatoka kwenye pusi na vitatoka kwenye matako pia. Unataka kufirwa mkundu, una wazimu wewe. Mwanamke mpumbavu kweli, umefanya umalaya Kenya nzima mpaka Ulaya, sasa umechoka. Sasa umeona uanze kuuza nyuma ukifanya umalaya.
Sasa wewe mwenyewe unajua alisema ana mbaba. Huyo mbaba alimwambia, alimpa condition fulani ambazo ya kwanza alimwambia akipenda kufanya sim 2 ndio hivyo atapewa nyumba na gari ndinga safi. So labda ungekuwa wewe ungekataa kwani?
Ah, maskini, kumbe hana pesa huyo mwanamke. Kila wakati anakuja kwenye social media anatuambia sijui nina pesa mimi na pesa zangu, sijui niko vipi, na nimeenda kutengeneza makalio ya milioni, nimenunua sijui nyumba, sijui nimefanya nini, kila wakati. Kumbe hana kitu. Kumbe hana pesa. Hana mbele wala nyuma, anataka kuuza matako apate pesa ya kupewa nyumba. Ah, mpumbavu kweli. Njoo nikutie vidole kwenye matako ndugu yangu.
Mamilo, wewe una pesa za kumpa labda?
Nitampa mimi, njoo aje nimtie vidole basi. Hana thamana. Mwanamke mzima na akili zake timamu anasema nataka kuuza matako ati anunuliwe nyumba. Huyu si ni malaya mjinga? Kenya kuna malaya ambao wana akili, wewe mwenyewe huna akili kabisa. Ama uko saiko kidogo.
So Mamilo, nakuuliza wewe, labda for example unaweza kubali kufanya kazi kama ndio angalau upate mtaji?
Mimi najipenda sana, najiheshimu sana na pesa zangu eh. Na siwezi nikauza matako yangu, nikafunguliwa mkundu, yani nikafunguliwa boots kwa sababu ya nyumba. Ushapata? Siwezi hata thubutu. Aha. Yeye anataka kufunguliwa nyuma juu ya boot. Ama hata labda ashazoea, amepea peana, ashazoea. Ndio anajifanya sijui ndio anataka, kumbe ni kitu ambaye ashapeana. Ama ulienda Mombasa siku mbili uka nini ukafirwa nyuma, ukafunguliwa boot, ile wakati umeenda Mombasa huko kufanya sijui na talk talk. Hana tamaa kweli mwanamke.
Mamilo, anyway, tuache mambo na Manzi wa Kibera maana we mambo ni moto kwa kweli. So kuna watu ambao ma socialite ambao ni wakubwa sana, ma celebrities ambao sasa hivi wana mimba. Tukizungumzia mtu mmoja ni Bahati, not mpenzi wa Bahati. So yeye mwenyewe bado hajasema kuwa kama ashajifungua ama vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya kudelete video, kwenda kukua silent. Unaweza lizungumziaje hilo?
Wale ilikuwa ni kama showbiz ile ngoma mpya ambayo nani ametoa Bahati. Na ni kweli ni vizuri kama ana ngoma nyingine ndio maanake hajamtoa Diana kama amezaa, lakini pia nayo mimba imekaa sana. Hai. Kwani mimba ya miaka 5?
Kwani
Wamebeba sana hiyo mimba by the way. Ya, na kama uko na shida urudi hospitalini ukaangalia. Mwanzo huwezi ukabeba mimba miezi 11. Sasa tunaelekea karibu nini mwaka sasa bado haujazaa. Kazi ni kutudanganya sijui umepotea, sijui umefanya nini, sijui umefanya nini, hapana.
So unaona amekaa sana na kuwa na mimba. Yaani how sure are you Mamilo, because you are not the person ambaye ulimpa mimba Mamilo, unakuwa unajuaje amezidisha miezi 9?
Hey, imekaa sana, amekawia. Amekawia. Vera Sidika wakati alipata mimba alizaa Haraka sana. Lakini huyu naye amekaa, amekawia, yani hazai. Yani kama mimba ya ng'ombe. Hapo anajifanya sijui amepotea, sijui amedelete, sijui account, sijui amefanya nini. Only clout chasing, huo ni upumbavu mtupu. Yeah.
Unajua wewe ndio unazungumzia vitu vingi sana vinavyotendeka hapa Kenya, na wewe mtu ambaye wewe you are very straight to the point, kitu ambacho yani haufichi chochote. Kuna kitu ambacho kilitendeka hivi majuzi, ndio hivyo sasa wewe na yule jamaa alishikwa na Mungai Eve, ndio hivyo ako ndani bado hajatolewa, na ndio hivyo Ajab the Comedian anashughulikia hayo mambo. So unasemaje kuhusu ile Mamilo? Unajua wewe nakuaminia sana kwa kusema vitu vile vilivyo na bila kupiga chenga chenga.
Kwanza mimi na hasira sana na huyo Mungai Eve. Mungai Eve, acha nikwambie, wakati ulikuwa unaanza industry, ulianzia pale chini. Na mafans ndio ambao wamekupa support mpaka ukafika mahali ambako uko sahihi. Haukuanza ukiwa sijui celebrity. Na hata mtu akizaliwa huwa anazaliwa akiwa uchi na anazaliwa kama atembei. Sasa wewe wakati umefika nini, umpata pesa ama umpata jina, unajifanya sijui una kiburi, sijui unajaa kiburi. Na kuamua kurudi chini, utarudi one touch. Ni siku moja tu hivyo unasikia umerudi chini. Yule kijana ni mdogo sana, ni content creator. Yes, ndio ni kweli labda ametumia jina lako vibaya, lakini nafaa umpate muongee, mmalize haya maneno. Sio unajua sijui nitampeleka ndani, sijui nenda kotini, sijui nafanya nini. Yule jamaa anatafuta pia riziki kama vile ambavyo ulianza kutafuta mpaka saizi una pesa. Wewe mwenyewe cha kujifanya sijui umepata pesa sasa hii, wengine wakijaribu kutaka kufikia wewe unasikia uchungu. Wacha wivu ndugu yangu. Utakufa uzate zile pesa. Pesa hutafuta na pia huisha.
So ina maana unasema kabisa kitu ambacho alifanya sio kizuri, na ingekuwa wewe ungefanyaje labda, because yeye mwenyewe alisema anaharibiwa brand yake, ndio hivyo mambo hayaendi vile anavyotaka.
Alikosea.
Kuna wale ambao labda wangempa endorsement, ndio hivyo labda wangekatisha vitu kama hizo. So you feel like alifanya kitu kizuri yeye?
Mimi mtoto ambaye anataka kunini, mtoto ambaye anataka kutumia jina langu, mimi sina shida, yani sina shida kabisa. Unitukane, unipende, unichukie, unisute kwa maneno, mimi hata hainihusu. Shapata, sisi nikakuweka ndani mwanzo, huo ni upumbavu. Umetumia jina langu pia upate jina kama mimi, ama upate jina unizidi, lakini mimi sina shida, siwezi kuwa na wivu mwenzangu akinufaika, sawa? Lakini ana wivu, hataki mtu mwingine. Kuna Mungai Eve ambaye atakuja mwingine na wengine na wengine na wengine. Wewe unaelekea kuzutenda hivyo uzeeke uishe. Huwezi fanya interview kwa mshosho.
Anyway, leo nimepiga story na mshikaji fulani ambaye mtoto mzuri tu, ukimwangalia ni mali safi kabisa, mtoto Mombasani, Mombasati kule, alafu anaoga na maji ya chumvi, alafu anameremeta kinyama kabisa. Na by the way nilikosea sana kusema unajua ni kama na roho mbaya sana ujue.
Na mbona?
Mbona sijasema unaonekana vizuri alafu ndo hivyo umeua sana yani. Hatari hiyo. Hatari hiyo.
Yaani mtoto mkose najiachia, yaani hewa safi. Sivai chupi wala nini. Najiachia tu.
Bado yani muda wote bado hujaanza kuvaa chupi Mamilo?
Ah, mbona nivae chupi? Navalia nani? Kama unasikia kuvaa pia unaweza ukavaa hata thong. Mimi mwanzo Mombasa sivai, najiachia.
Anyway, nimefurahi sana kupiga story na wewe. Unajua wewe ni mtu ambaye anasema vile vitu vile vile vilivyo. Najua ni wengi wanakuchukia na kuna wengi wanakupenda kwa kweli.
Yeah.
So kile kitu ambacho unafanya pia ni kufanya na ukizungumza kutoka moyoni mwako. Asante sana kwa kunipa muda wako. Tumepiga story manzi wa Mombasa na nashukuru sana.
Hata mimi nashukuru.
Bye bye.
Bye.
Anyway, nimefurahi sana kupiga story na manzi wa Mombasa na ndio hivyo nimefurahi sana kupiga story safi sana. Asante kwa kunipa sikio lako, asante sana kwa kunipa macho yako na bye bye till next time. How many minutes?